Mimi nilianza na kuambia rais na Farouk na Sudi ya kwamba vijana kule nyumbani hawana kazi. Vijana pale wanateseka sana, people are graduating na hawana kazi. But unaangalia mtu kama Farouk ana address Kenyans kama nani? Nani amechagua Farouk? At the first place Kenyans. Tutatoa rais nguo, I'm ready kumtoa nguo kwa sababu namtakia mazuri. Asipo change tutamtoa nguo na tutamuanika. Huko nyumbani kuna vitu inafanyika, mambo machafu sana. Watu wanasongeshwa kwa community, akinunua mashamba akigrab, hiyo pesa anatoa wapi? Ukikataa, mimi I'm telling you the truth. Mimi naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, na ningependa sana kushukuru ndugu yangu hapa ambaye ametoka. Anaongea mambo ambayo inahusu mwananchi wa chini. Ukisikia mtu anaongea about devolution, sisi kule Rift Valley, sisi tumelala kabisa. Na mimi nataka kuambia sana sana before I continue, Kalenjins from Rift Valley wamelala kabisa. Because ukiangalia seneta kama wa Nandi County, Cherargei. Cherargei anasimama na anaanza kulecture governor wa Trans Nzoia. Ili hali in Nandi County Governor Sang anaiba pesa ya umma. Hakuna barabara actually in Mosop constituency from Nandi County. If you know Mosop constituency, huko Cheptil kila mahali hivyo mpaka Kaiboi huko juu. Barabara ni mbaya sana. Hakuna kitu wanafanya. These people are busy threatening Kenyans, wanauza fear kwa Wakenya. Na sisi vijana ambaye tunajua kitu tunataka, we will tell these leaders the truth. Mimi nilianza na kuambia rais na Farouk na Sudi ya kwamba vijana kule nyumbani hawana kazi. Vijana pale wanateseka sana, people are graduating na hawana kazi. But unaangalia mtu kama Farouk ana address Kenyans kama nani? Nani amechagua Farouk? At the first place Kenyans. You need to point this thing out. Mnastahili kuambia rais, sisi tulikuchagua wewe, give us instruction. Ambia MP wako akupe instruction. Si kwamba mtu ambaye wa class 3, mimi nasikia ni wa class 3, Farouk anasimama na anaanza kulecture wa Kenya. Na mimi speaker nilikasirika hapa, nilisikia kuna watu ambao wanapiga watu picha ambao wana criticize government. My friend, I voted for this government. I come from Sugoi. I voted for President William Ruto because najua president, mimi I know president, ni jirani yangu na ametusahau huko. Huko saizi ni shamba ya ukulima. Amehamia Kilgoris. Huko hata watu wa Sugoi mimi nashindwa, watu wanasema serikali ni yetu. Ni yenyu ni gani? Which one? My friend, those people ambaye rais amewachagua ameweka karibu yao, wanachukua barua ambayo wanapewa ya kazi ya vijana kule nyumbani, zinapotelea hapa kwa hewa. We don't know zinaenda wapi. Tunaangalia wanaendesha SUVs, na hizo kazi ni kazi ambayo wameuza, kazi ambayo ingesaidia kijana kama mimi, kama wewe, kama hata wewe. So mimi kitu yenye ningependa kuambia president, awache kustoop low mpaka anaanza kujibishana na Edwin Sifuna. Sifuna governor wa Nairobi. Sifuna aliuliza rais, rais ulituambia ukiweka sword chini utadeal na cartels. Sifuna aliuliza rais, it take how long kuweka sword chini kudeal na cartel ambao wananyanyasa wa Kenya? Rais amekasirika, naona yeye huko Kisumu sasa. Ni rais wangu nampenda, lakini naona anaambia Sifuna, I'm the founding member of. Sisi tulikuchagua kama mtu wa UDA Kenya Kwanza. Ukituambia mambo ya founding member wa ODM, sisi hiyo mambo hatujui. So Mr. President, kindly please stop this vipindi yenye inaendelea hapa. Na naona wewe ndio ni kama pia uko na script ya play ya kudanganya Wakenya. Wakati Malala anaandika script ya Echoes of War, wewe unaandika script ya kudanganya vile wewe ni founder member wa ODM. Sasa mambo ya ODM inatusaidia nini kama Wakenya? Na ndio unaangalia watu ambao wanazunguka rais wanasikia uchungu sana wakati ambapo Mkenya yote anasimama na kusema hakuna kazi inafanyika. In Rift Valley penye rais anatoka, hakuna even a single project ambaye ni ya national government inaendelea, lakini mnasema 10 bila break, 10 bila break. Sasa huyu ndugu yangu kutoka Baringo, Lawrence, anakuja kutuambia hapa mambo ati ya sijui nani alihang kwa chopa ya Obinna na ati yeye ndiye ana support broad based government. Hiyo inasaidia nini vijana wadogo? Shame on you. You are my fellow youth hapa hivi, lakini please kindly Wakati ambao unatetea Wakenya, unatetea vijana Gen Z, si lazima utetee Gen Z ukiwa nje. Mimi natetea Gen Z nikiwa kwa hii serikali. Na najua we must, lazima tuingie kwa serikali ndio tupate nguvu ya kutetea wenzetu. Si eti kwamba tupige kelele huko kama akina Morara saizi hawayuko. Hawa ni watu ambao walichukuliwa wakapewa pesa kidogo wamepotea. Wayuko. So mimi nataka kuambia hivi speaker, tukikuja hapa na tunaongelea mambo ya devolution, kindly please tukue serious. Our MCAs, kama MCAs wa president, mimi nilianza na kuongea mambo ya nyumbani kwa sababu mimi nilikuwa youth ambaye nataka tutembee kama youths. Wacha mambo ya Gen Z, ama Gen Z yes, but tulikuwa nataka tuongee kama vijana wa hii taifa ambayo tuko na future na tunataka kitu fulani hapo mbele. Mimi nilianza na kuambia rais hapo Sugoi watu hawana kazi. Mimi niliuziwa uoga, hata chief wa president mwenyewe kutoka Tapsagoi ward anilipigia simu, assistant chief Madam Becky ananiambia ati Oscar, wewe wacha kuaibisha rais. Sasa mimi naaibisha rais nikiambia rais vijana hawana kazi? Kuambia rais hapa side ya Kisumu huko watu wanataka projects surely. So mimi nataka kuon those brokers and cartels ambao wana support wamezunguka rais. Sisi vijana wengine hatu blink, tuli blink, yeah, hatu blink. Sisi kwanza Wakalenjin mnajua nikisema I don't blink, hiyo namaanisha nini? Mimi si blink na mimi ndaambia rais ukweli vile iko. Ground ni moto. Tukipiga kura kesho rais anaenda nyumbani. Hiyo ni fact. Hiyo ni ukweli. Kura ikifanyika kesho wanaenda nyumbani. Na ndio mimi nataka kusaidia huyu rais. Watu kama akina Oscar Sudi, watu kama akina MP hata Janet huko kutoka Turbo constituency, MP wa president, hata hajaonekana karibu na rais na ati ana represent people. Una represent watu gani ambao hawezi karibia rais umwambie vijana hapa kwa constituency hawana kazi, nipe barua mbili nipelekee, kuna engineer mahali, kuna mwanafunzi ameshindwa kulipa fees, anastahili kwenda kusoma Oxford University ama mahali fulani. Mtu kama huyu Veska Kangogo ambaye alikuwa former CEC wa finance hapa Nairobi wakati wa Sonko, Veska Kangogo ni jirani yangu pale tu kutoka kwa ward ya president, lakini hakuna hata kijana mmoja ameandika. Achievement yako naye anasema ameandika vijana wa NYS. Surely. Surely. Saizi ni CEO. Kalenjins tuko na CEOs karibu 60. 60 CEOs na mnatuambia broad based government. Which broad based government? One community tuna produce. Mimi unajua mimi nasema hivyo kwa sababu tuko na wengi na watusaidii. Hawatusaidii anything kama vijana. Hawezi tuma hata, hawezi sema kwamba kuna vijana muapply, kuna kazi imepatikana katika hii ministry yangu. Hakuna. Hakuna PS hata mmoja. Tuko na akina Nixon Korir wa Kalenjin wengi sana. Na mimi ndawamwagia maneno, niko na maneno mingi. Kama ni mimi kijana kutoka Sugoi Oscar Kiplagat ndio natoa rais nguo, I'm ready kumtoa nguo kwa sababu namtakia mazuri. Asipo change tutamtoa nguo na tutamuanika. Huko nyumbani kuna vitu inafanyika, mambo machafu sana. Watu wanasongeshwa kwa community, akinunua mashamba akigrab, hiyo pesa anatoa wapi? Ukikataa, I'm telling you the truth. Wewe kataa kuuza shamba, mafi ya kuku inamwagwa kwa fenzi yako, inakunukia ati tuko na NEMA. NEMA iko wapi? I'm telling you the truth. Visit Sugoi. Karibuni huko Sugoi muangalie maajabu. People are crying. But this Kalenjin kazi yetu ni kusema 10 bila break, 10 bila break. Nataka hapa Mkalenjin mmoja ambaye ako hapa akuja hapa na asimame aniambie rais amefanya nini. Ako wapi? Ndio huyu Lawrence, kuja. Tell me what president has done to this republic. Especially even I'm telling you. Huko saizi ni shamba, huko ni sisi ni wafanyikazi wake. Tunaenda kupanda avocado kwa shamba yake, kupanda nini, eti na kulisha kuku. Watu wamegraduate. We know the companies that these sons and daughters of president wana own, ambazo zina win big tenders in this government. Na sisi tuko hapa tunasema serikali ni yetu. Serikali ni ya nani? Let me tell you the last thing to let me talk to youths from Sugoi ward and Ngenyilel where Farouk come from. Farouk come from Ngenyilel ward. And mimi niliwaambia mimi ni surveyor. I survey Rift Valley mzima. Na niko tayari kupambana na yule mtu ambaye ananiface. I'm telling you guys. Mimi nilianza na kuambia rais hizo maneno.
Mkasema ni mbaya, rais anakuja kurenovate madarasa, mkanitoa kwa magroup zote. Mkasema huyu kijana atachoma, ataambia rais ukweli na rais hawezi furahia. Eti rais anastahili kupakwa mafuta, kubembelezwa. Unabembeleza nani? Sisi tulipigia rais kura atusaidie. Expectation, I'm telling you, watu ambao wanaumia sana ni Kalenjin. Lakini hawataki kuongea. They don't want to speak up. Because they know wakiongea kidogo wataanza mambo ya 207 iliisha kitambo. Hatuwezi rudi pale 207, mambo ya kuuzia watu uoga. Actually some of us sisi tumejitolea kuwa NIS wa jamii. Sisi ndio tutaambia serikali, tutaambia wale watu wakati Kenya itaungua. We are ready to tell those people who will be coming here to investigate what was happening in this republic. We are ready to tell them from 1 to Z, from A to Z. Mimi namaliza speaker nikisema hivi, tukiongea hapa hivi tafadhali. Ukipinga serikali pia, unajua mimi sipendangi watu wakipinga serikali bure. Kwa sababu wengine wanakuja hapo wanapinga rais, ati wanasema wanamweka kwa jeneza. Rais mimi nawaambia namjua as individual. Rais mwenyewe ako na nia mzuri na hii taifa. Lakini shida ni watu ambaye walinunua ticket ndio wakuwe elected. Especially from our region. Ndio uvai kwa UDA ticket ulikuwa lazima utoe token fulani. Ndio upewe MP, upewe governor. I'm telling you, ilikuwaje mtu kama Mandago? Mandago aliibia watu, aliibia wanafunzi pesa, ilikuwa in public domain. Aliiba pesa lakini bado akakuja akakuwa senator. Why? Sure, hatuna vijana wengine wanaweza kuwa senator na oversight the county. Shame on them. I'm telling you, because even this governor koti moja ndio hii amepeleka Gaucho, ati anapeleka Gaucho kama mgeni waheshimiwa. Mimi nawaambia tumechanganyikiwa. As a Kalenjin tumechanganyikiwa. Na mimi naambia rais asikie na asikie vizuri ya kwamba kama ni Gaucho ndiye ataletwa Uasin Gishu, ataletwa Uasin Gishu kusolve shida ya vijana wa Uasin Gishu. Ati yeye ndiye anaenda kuwa ati chief goon. My friend, hatuwezi kubali hiyo kitu, na kama ni mbaya mbaya, kama mbaya, asante sana.